Huyu Mweu John Heche, makamu mwenyekiti, yeye anajiona ameshakuwa mwehu, kwa hiyo akishalewa vipombe vyake, akishakula kichuri, basi anajiona anaweza kuzungumza na mtu, eti anaiambia serikali mwachie Lissu mara moja. Kwani uliambia serikali itengue kesi ya ninyi kufanya kazi ya siasa mara moja? Mbona taratibu zimefuata kutoka mahakama kuu mpaka mahakama ya rufaa na mwisho wa siku wametoa maamuzi. Kwa hiyo Lissu, utaratibu wa kawaida ufuatwe. Huwezi kuambia watu waachie mara moja. We mwenyewe umetoka kuipongeza mahakama na umeonyesha kwamba mahakama zetu ziko huru. Sasa uhuru nao na mipaka yake, usifikiri uhuru ni hivi hivi tu. Sema kwa sababu serikali, Mungu amesaidia serikali, kuna muda mwingine inacheka na nini, lakini wewe mwenyewe umeipongeza mahakama imetafasiri sheria. Sasa kama mahakama imetafasiri sheria, ni vizuri ukaacha suala la Tundu Antipas Lissu na ikatafasiriwa mahakamani kama ambavyo sheria imefuata mkondo wake, sheria itafuata. Sababu kama ninyi mnaona Lissu ana haki, alivyosema anataka kukinukisha, alivyosema anataka kuchoma taifa letu Oktoba tarehe 29, alivyosema anataka kuwa muhaini, alivyosema anataka kuwa Mandela akae miaka 25. Kama unaona hizo kauli sio sahihi, endelee ni kufuata taratibu za kawaida za kimahakama kutoka mahakama hizo zote mnazopitia. Mwisho wa siku mahakama zitatafasiri sheria na utaratibu wa kawaida. Mahakama zetu ziko huru, na ninyi wenyewe mmesema, na wewe mwenyewe umesikika unasema kwamba mahakama za Tanzania ziko huru, na umeshangilia, na mara moja umemaliza pale makao makuu, sijui nani amekupa taarifa kwamba kuna sijui kwamba mtashinda hii kesi, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka kuna issue ya watu wamepenyeza taarifa kwamba hii kesi Chadema mmeshinda, sababu haiwezekani muwe na kusanyiko la haraka haraka, mmeshakusanya haraka watu faster faster, watu wameshaingia na watu wamekuja kwa ajili ya kuwasikiliza. Ghafla umeshafanya lojistiki za mwandishi wa habari. Kwa hiyo najua mmepenyezewa kutoka serikalini huko. Najua serikalini kuna watu ambao ni wamo ndani, tunawajua wamo ambao wanapenyeza stori hizo. Kwa hiyo wamewapa mapema, mkajiandaa mapema, mkasafisha jengo la makao makuu, mkaliweka tayari kwa ajili ya matamko yenu ya hovyo hayo. Lakini mwisho wa siku mimi nachosema, huwezi kuilazimisha serikali, huwezi kuilazimisha mahakama. Acha taratibu za kawaida zifuatwe. Wewe ukiongea kwa hasira usifikiri kila mtu anakuelewa, wanakuona zwazwa tu, wanakuona punguani, ndugu yangu. Kwa hiyo wewe ungeongea tu very smart, ungeonekana smart. Huwezi kuwa kila siku unaongea tu kwa hasira, kwa sababu hicho ndio kilikusaidia ukapenya. Sasa kila siku ndio staili yako ya kuzungumza hiyo. Lakini ungeongea kwa busara ya nani ambaye angehangaika na wewe? Lakini kwa sababu uwezo wako ni mdogo na unatafuta akili ukubwani, basi endelea na hayo mambo, lakini mwisho wa siku taratibu zitafuatwa, na kama atakuwa huru kwa tafasiri ya maneno yake sawa, kama hatakuwa huru afungwe, atajua mwenyewe. Asanteni sana kwa kunisikiza na Mungu awabariki. Naitwa Joseph Yona wa Chalinze, mchambuzi huru kabisa wa mambo ya siasa, kijamii na mambo mengine ya kitaifa. Leo tumeona wale wenzetu wamefurahi baada ya mahakama ya rufaa kuwapa ushindi, na ndio utaratibu wa kawaida kwamba mahakama zetu ziko huru, zinafuata utaratibu wa kesi iliyofunguliwa. Baada ya hapo wanatoa maamuzi. Lakini zilianza porojo za Lissu muda mrefu sana. Naomba nimwambie huyo Mrakichuri kwamba porojo za Lissu yeye ndiye alizianza muda mrefu sana. Oh, Lissu ni ngangari, yuko imara, hawezi kutishwa na mtu, asumbuliwi na mtu yoyote. Sijui yeye hawezi kufanywa kitu chochote. Akiwa gerezani ni imara sana, hata akikaa miaka 25 hawezi kusumbuliwa na mtu yoyote, na yuko imara sana Tundu Antipas Lissu. Lakini mara stori zikageuka, oh, mara Tundu Lissu sijui mahakama ya UE, European Union itamjitahidi muangalie, mtanyimwa misaada. Mara tukasikia porojo nyingine, sijui mara kuna Robert Amsterdam, sijui mwanasheria wa nje huko amefungua kesi ACC, sijui International Court Criminal, sijui mtafungwa, mambo mengi yakawa mengi, tunasikiza stori za uongo za huyu bwana. Yaani ameanza jamaa yuko ngangari, kesi ICC, mara sijui European Union, ghafla tunamsikia anatuambia Lissu mgonjwa. Yaani huyu mtu ambaye alitupa trendi ya utapeli ya uongo, jamaa yuko ngangari, ICC, sijui European Union, sijui Robert Amsterdam amefungua kesi, ghafla anatuambia Lissu mgonjwa. Hey, wajanja tukashika kichwa tukasema mara anatutisha anasema akidhurika sijui nini serikali sijui nini, mambo mengi kweli yakawa mengi. Sasa ghafla tena amebadilika. Sasa huyu jamaa Mrakichuri huyu anasema kuna maandamano sijui diaspora wasaidie Chadema huko nje waandamane. Kwani hata kipindi kile cha European Union si waliandamana au diaspora? Kwani walifanya nini? Wewe umesifia mahakama zetu zinafanya kazi vizuri, kwa nini utaratibu huo huo usisubiri kwa Lissu ufanyike? Sasa sio story ngangari, mara ICC, mara European Union, mara sijui Lissu mgonjwa, mara sasa maandamano. Yaani unatuchosha. Mara sasa diaspora sijui wakusaidia, mara unawaagiza vijana wa Kitanzania. Vijana wa Kitanzania wamenipigia simu wanasema, Yona mchana live huyo jamaa tena wameniambia wengine sijui nipige kwenye kichwa, yani nitumie nyundo kupiga kwenye kichwa. Lakini anyway, sisi tutaendelea kuzungumza kulilinda taifa la Tanzania. Hili ni taifa letu, lazima tuhakikishe tunalilinda kwa gharama zozote zile. Wewe mpiga porojo utaona sisimizi barabarani zaidi ya kupiga uongo, kudanganya watu na kujiona wewe ndiye kila kitu. Lakini at last sisi tunachosema kwa Tanzania, umeongea mambo mengi sana, lakini mahakama imeapprove kwamba itatenda haki kwa utaratibu wa kawaida ili maadamu sheria imefuatwa. Asanteni sana. Hiyo tumeshuhudia hawa jamaa wakiitana tena baada ya kushinda hii kesi, wakipiga porojo, oh, wao hawatapiga magoti, hawacha sujudu, sijui nini. Sasa nani amewambia msujudu? Nani amewambia mpige magoti? Hakuna mtu aliyewaambia mpige magoti, hakuna mtu aliyewaambia msujudu, zaidi ya ninyi kwa ninyi mnajua mnachokifanya huko ndani. Nani amewambia mpige magoti? Hizo ni kauli tu za kishujaa, tunazitaga kauli za kishujaa huku mtaani. Yaani wewe John Heche na Mnyika mna kauli za kishujaa, ni kauli za kishujaa ambazo hizo kauli za kishujaa zimetokea enzi za NCCR Mageuzi, National Convention of Construction and Reform. Kipindi hicho inaongozwa na Mrema moto kweli kweli, zilitoka kauli za kishujaa, hatupigi magoti, hatutaogopa, hatutawasujudia CCM, lakini CCM ikaendelea kusonga na maisha yakaendelea, wala haijawahi kuwaogopa na ikasonga mbele. Lakini ikaja kafu mapanga sha sijui nini vurugu sijui nini haki haki sawa kwa nani? Lakini mwisho wa siku CCM haikuhangaika ikasonga mbele. Baadaye ikaja TLP kutoka NCCR Mageuzi, hapo napo mambo mengi wakasema hatuogopi wala hatupigi magoti wala hatusujudu, vitu vingi, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Lakini tumemsikiliza huyo makamu mwenyekiti John Heche akiwaambia vyama vingine vya upinzani kwamba ni vyama vya briefcase na ni vikaragosi. Yaani makamu mwenyekiti wa chama cha siasa anatukana vyama vingine vya siasa kuwa ni vikaragosi. Ni hatari sana. Mimi nakumbuka nilikuwa na kiongozi mmoja Zitto Zuberi Kabwe aliwahi kutuambia hivi, usidharau taasisi yoyote. Aliwahi kutuambia usidharau taasisi yoyote ile. Akasema hata aliyegundua MV Bukoba imeanguka ni mtu wa kawaida ambaye hajasomea marini, hajasomea kitu chochote, lakini akazungumza, akatoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwamba MV Bukoba imepinduka. Lakini hata juzi juzi hapa aliyeokoa Precision Air ni kijana anaitwa Majaliwa, hajawahi kusomea masuala ya uokozi wala nini. Kwa hiyo usidharau kitu chochote. Leo vyama vya NCCR Mageuzi viliwahi kuwaita au Chadema vikaragosi, vikawaita ni vyama vya briefcase, viliwahi kuwaita NCCR Mageuzi. Kafu naye ikaja ikawaita vikaragosi, ikawaita Chadema vikaragosi, ikawaita vyama vya briefcase. Lakini mwisho wa siku Kafu Ikasema si maruhani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mambo ya vyama vya siasa vya upinzani kuitana majina ya hovyo, majina ya ajabu ajabu, majina ya kijinga, ni utaratibu wao wa kawaida, wameamua kuitana hivyo. Sasa unatukana vyama vingine vya siasa, wewe unaweza kweli kukaa na hivi vyama vya kikaragosi, mtu kama wewe? Ndio maana mimi nasema serikali, chukueni maamuzi magumu. Watu kama wahuni, matapeli kama hawa ambao wanajiona wanajua kila kitu, chukua maamuzi magumu tu, na mnachekacheka nao sana, ndio maana wanajipa majina ya uongo uongo. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba ni kauli ya hovyo kutoka kwa kiongozi wa hovyo, tena mjinga mwehu kabisa, mwenda wazimu, ambaye anatukana vyama vingine vya siasa. Asanteni sana, asanteni sana.